Yes, live on live kutokea hapa viwanja vya St. Mary's Ground kwenye tamasha la Aflewo ambayo leo ndo siku yenyewe la tamasha hilo. Niko pembeni yangu na Pastor Epafrodito, if I'm not mistaken.
Epafrodito. Epafrodito.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina uzima.
Yesu ni mwema sana.
Amina za huduma.
Yesu ni mwema sana.
Yes, nyimbo yako ambayo inavuma sana, Uinuliwe, if I'm not mistaken, kama jina ndo hilo, Revelation ya hiyo nyimbo ilitokea wapi?
Ni Bwana tu alitaka tuiwe hivyo, na Bwana alinipitisha kwenye kipindi fulani ambacho kilikuwa kinanihitaji nimtukuze Bwana baada ya kuwa tumeunguliwa nyumba na kila kitu kwenye familia yetu, na tukiwa tunaandaa ibada ya live recording. Kwa hiyo of course project nzima ya ibada ile ilikuwa imebebwa sana na moyo wa sifa na shukurani, yakiwa ni matokeo ya mchakato ambao Mungu alitupitisha kama familia kwenye kupoteza kila kitu kwa maana ya mali na nini, na wakati kwa tumesha declare kufanyia Mungu ibada, ndo haya yakatokea. Kwa katikati ya kwa hiyo wakati tunaendelea na maandalizi, hilo moja ya nyimbo ambazo Mungu alizileta kwa wakati huo ilikuwa ni pamoja na huo wimbo wa Uinuliwe. Kwa hiyo na ni wimbo ambao Mungu ameupa neema kubwa kwa makusudi yake ya watu wa kumtukuza yeye.
Yes, tamasha la Aflewo mwaka huu imekuwa ni mwaka wa 12 wanaendelea kufanya hili tamasha. Kwako wewe kama mtumishi wa Mungu, unaona unapata kitu gani cha kujifunza kutokana na maandalizi ya hili tamasha?
Ninaona growth. Naona kukua kutoka zilizopita mpaka ya leo. Naona kuna maongezeko.